Mwenye kamera mbovu kuliko wote ndo nimeingia sasa. Lakini leo jamani, na jambo moja ambalo limenikwaza sana. Watu wa Mwembeni. Jamani, hivi nani alielekeza kwamba mimi Mwembeni nimefukuzwa? Nani ambaye aliwapa taarifa ya kwamba nimepokonywa nyumba pia? Jamani, mimi nimetoka Malinyi. Kilichonitoa Malinyi ni mziki wangu. Nimekuja Ifakara kuja kupambania mziki wangu na sio kitu kingine. Sio kwamba kutoka kuja Ifakara ndio kunifanya kwamba ionekane kwamba nimefukuzwa nyumbani. Na hiyo mara nyingi ninapokuja huwa sifikii nyumbani kwa sababu pale nimeshamweka mtu, na yule mtu nilimweka ni mama yangu. Hasa ninapokuja safari ya mara moja tu, labda nakuja kukaa mwezi, wiki, nije nimtoe mama, eti mama anipishe kwanza nikae mimi ndani ya mwezi mmoja afu naondoka tena, ndo nini? Kwa hiyo nimeamua kumweka pale yule mama pale, nimemweka mimi mwenyewe, nimemweka hili lengo anilindie ile nyumba yangu. Kwa maana mwenyewe ninapokuwa huko mbali, hata kama siku nikisema leo narudi nyumbani kwa ajili ya kuja kuishi kabisa, maana kinakuja kufikia nyumbani kwangu na nyumba naikuta bado iko salama. Lakini sasa watu mnaanza kuzusha maneno mengi, mara oh, sijui pale nimefukuzwa, sitakiwi tena kufika. Mimi nipo huko napambania maisha yangu, napambania mziki wangu, na ndio maana unanikuta siwezi kutulia sehemu moja, kwa sababu natamani kali yangu ikue zaidi, kipaji changu kikue zaidi, mziki wangu ukue zaidi. Hauwezi ukakua nikiwa hapa Malinyi, ni lazima nitoke niende sehemu ambako kwenye changanyikeni ya watu, changanyikeni ya wasanii wenzangu wengine ambao wamenizidi uwezo, na ndio maana niko nao kwa sasa, ili kutafuta na mimi changamoto za mziki zikoje. Kwa hiyo hayo maneno ya kusema kwamba nimefukuzwa, jamani, acheni, nawaomba hizo mambo acheni. Naomba kama mnisapoti, msapoti kwenye mziki, kwenye nini, ila swala zima la kwenye familia hilo linabaki la kuwa kwetu sisi wenyewe, sababu hamwezi jua undani katika familia. Sisi wenyewe wana